Seneta wa Vihiga Bwana Godfrey Osotsi ameweza kudai muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto umeanza kuingiza baridi baada ya majambazi wengi zaidi kuweza kuvamia shamba lake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuweza kukata miti yake huku wakiiba mifugo yake siku ya Jumatatu, kipindi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulikuwa katika harakati za kuandamana. Bwana Osotsi ameweza kuongezea kuwa muungano huo tawala hapa nchini umeanza kuunda njama ya kuweza kufunika machafuko yaliyoweza kutendeka siku ya Jumatatu katika shamba la Bwana Kenyatta pamoja na kampuni yake waziri mkuu wa zamani Bwana Raila Odinga, ambapo kampuni yake iliweza kuharibiwa. Msimamizi wa mashtaka hapa nchini DPP Bwana Noordin Haji ameweza kumwagiza Inspekta Jenerali wa polisi Bwana Japhet Koome kuanzisha uchunguzi mara moja baada ya kuweza kumpea baadhi ya picha za wahusika walioweza kuonekana wakitoroka na mifugo ya Bwana Kenyatta ili kuweza kuwanasa na kuweza kuwahoji ili kuweza kujua ni kiongozi yupi ambaye aliweza kuwatuma kuweza kumhangaisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wakora zaidi ya 1400 waliweza kuvamia shamba lake Uhuru Kenyatta upande wa Eastern Bypass na kuweza kuiba kondoo wengi zaidi wa dhamana ya shilingi milioni 70 huku wakiwa wanaonekana hadharani kwa kamera. Mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu kama vile Independent Policing Oversight Authority ukipenda IPOA yameweza kuahidi kuanzisha uchunguzi mara moja na kuweza kuleta matokeo ya wale wote ambao waliweza kuhusika kwa kitendo hicho cha kejeli. Hata hivyo, Wakenya mbalimbali wameweza kuogopa kuwa kitu ambacho viongozi wa chama cha UDA kutoka Mlima Kenya ambacho waliweza kutekeleza kwa familia ya Bwana Uhuru Kenyatta huenda kikaweza kusababisha umwagikaji wa damu hapa nchini. Uoga umeanza kuingia kambi yake Rais William Samoei Ruto baada ya uchunguzi mbalimbali kutoka kwa mashirika mbalimbali kuanza hapa nchini, na huenda viongozi wa chama tawala cha UDA wake Rais William Samoei Ruto wakaweza kupatwa na makosa ya uchochezi, makosa ambayo waliweza kuyatekeleza kwa kuweza kuwatuma majambazi kuelekea kwa shamba lake Uhuru Kenyatta.